Tutakuwa tunafuatilia taarifa hizo na kukuletea mida ya saa 1 na saa 3 kwa undani. Tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba miaka 28 baadaye waathiriwa wa shambulizi la bomu lililofanyika katika ubalozi wa Marekani mwaka 1998 katika mji mkuu wa Nairobi bado hawajafidiwa. Katika maadhimisho ya kumbukumbu hiyo, walalamishi wamedai serikali ingeweza kuzuia maafa hayo. Mahakama Kuu ya Kenya mnamo Jumatano Januari 28 mwaka huu ilitupilia mbali ombi la muda mrefu la kutaka serikali kuwajibishwa kutokana na shambulio hilo la kigaidi. Waathiriwa wa tukio hilo wanadai serikali ilishindwa kuhakikishia usalama. Uamuzi huu wa mahakama ni pigo kubwa kwa walionusurika katika shambulio hilo na familia ambazo zimetumia takriban miongo mitatu kupigania kile wanachodai ni haki yao.
Kama nitapata usaidizi wa kutoka hospitalini, na hiyo yote nimeona imesemwa na compensation kutoka ile nchi ya ng'ambo, tupate haki.
We are proposing and recommending to His Excellency the President of the Republic of Kenya, issue an official presidential decree, deliver a formal executive declaration recognizing the 1998 bomb blast survivors as a national heroes, ensuring they are integrated in the national social security safety net.
Yale mambo iko kwa ile memorandum yenu, yale mambo ambayo dada yetu aliyatueleza kule, tutaweza kuyafikisha kwa zile afisa ambazo zinahusika, ndio ile sehemu ambayo hamjaweza kusaidiwa muweze kusaidiwa, kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama wengine.
Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wana